Na hao ni mbwa vita kutoka kikosi cha kwanza cha mbwa vita wa K9.
Dazeni ya chipukizi kutoka hapa Pemba iko pembeni kabisa, na anaofuata sasa ni waandamanaji ambao ni kichwa cha maandamano, ikiwa amefuata wamebeba picha za viongozi wetu waasisi Mzee Abeid Amani Karume. Haya, makofi wananchi, makofi kwa wingi.
Tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, tunafurahia mafanikio tuliyoyapata katika kufikia malengo ya mapinduzi hayo. Tumedumisha amani na umoja wetu na watu wote wanaishi kwa msingi ya usawa na wananufaika na rasilimali na fursa zote bila ya upendeleo. Serikali imetafsiri dhamira ya mapinduzi kwa kuleta mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tumepata mafanikio makubwa katika kukuza uchumi kwa kuongeza ukusanyaji wa mapato na kudhibiti matumizi yake. Aidha, mafanikio makubwa yamepatikana katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, kuimarisha miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege na bandari, ujenzi wa nyumba za makazi na biashara, uimarishaji wa miundombinu ya michezo, uimarishaji wa huduma za afya, umeme, maji safi na salama, elimu pamoja na kuimarisha demokrasia na utawala bora. Tuendelee kuyafanyia kazi kwa bidii. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii, uadilifu, umahiri na uzalendo kwa kuweka mbele maslahi ya nchi yetu kama walivyofanya waasisi wa taifa hili. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa kuzingatia kwa nchi yetu mwaka huu wa 2025 inakabiliwa na tukio kubwa la uchaguzi mkuu, napenda kutumia fursa hii kuwahimiza wananchi washiriki zoezi hilo muhimu kwa amani na utulivu. Sote tuhakikishe nchi yetu inaendesha uchaguzi kwa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tayari tume zetu za uchaguzi za NEC na ZEC zimeanza kuchukua hatua za matayarisho ya kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa misingi ya haki na sheria.